Wachezaji ambao nahakikisha wao ndo wataingia kuya implement pale uwanjani, lakini huwaga ni mazuri na kuyajenga wao. Kwa hiyo mimi ninapokuambia wewe nini nawaambia, ina maana navujisha kile ambacho kitafanya sisi kuweza kionekane kwamba kumbe huyu ana utamaduni huu, kwa hiyo hebu tufanye hii ili kukaunta haya. Hivyo.
Swali la tatu na la mwisho kwa captain. Karibu.
Asante Captain. Mmetoka kucheza na Yanga na mkafanikiwa kupata sare, naenda kucheza na Simba. Kama wachezaji, wewe na kiongozi na wachezaji wengine, unafikiri nini kinakuja katika akilini mwenu ukiangalia mkapata mechi ngumu mbili kama hizi kwa msimu huu?
Kiukweli kila mechi ni ngumu, ila tu kwa vile watu wanaweza wakawa na mtazamo kwamba mechi tu na Simba na Yanga ndio ngumu au na Azam, lakini kila mechi ni ngumu. Na ukitaka kujua kwamba kila mechi ni ngumu, angalia aina ya matokeo ambayo yanapatikana. Mtu anafungwa kwao, mtu ana draw kwao, mtu anashinda ugenini, mtu anapata matokeo popote. Kwa hiyo tunaelewa kila mchezo ya kuwa ni mgumu, sio wa Simba tu na sio mfululizo. Sisi kweli kila mechi kwetu ni ngumu. Kwa hiyo inatufanya tutumie nguvu ya ziada ili kuweza kuyapata matokeo, hata kama tutakuwa tunacheza na Biashara, hata kama tutakuwa tunacheza na Prison. Lakini sasa hivi tunauangalia huu na si huu wa Simba ni mgumu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutumia nguvu na jitihada yoyote ile ili tuweze kupata matokeo mazuri. Ila kila mechi ni ngumu, hata matokeo yanajionyesha hivyo kwa yoyote ambaye anafuatilia mpira wetu jinsi ulivyo.
Swali la nyongeza? Hakuna. Natumai captain umeeleweka vyema. Asante sana.
Naweza kutuma salamu kwa washabiki waje.
Unawaambia nini washabiki wako labda kusema?
Wana Ruvu ambao mnaipenda Ruvu timu yenu, tunawaomba mje uwanjani mtusapoti, hamasa yenu inahitajika, tuwe pamoja na nyinyi ili kuweza kupata matokeo mazuri. Tunaomba mje kwa wingi kuisapoti timu yenu. Asante.
Asanteni sana wanahabari, nawatakia siku njema.